Maandalizi ya sensa ya watu na makazi yanaendelea huku ambapo hatua nyingi zimechukuliwa kuhakikisha makundi mbalimbali ya watu yanafikiwa na elimu ya sensa ya watu na makazi, ambapo vyama vya siasa navyo vimetia mkono au vimeingia moja kwa moja kuhakikisha vinatoa elimu hasa na kuweza kuhamasisha wafuasi wao wa vyama tofauti. Na kwa Zanzibar bana, hii imeendelea. Mapema kaimu naibu katibu mkuu wa ACT Wazalendo Salim Bimani amewahakikishia na wafuasi wa chama cha ACT Wazalendo kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi ili kuweza kupata takwimu sahihi ambazo zitaisaidia serikali katika kupanga bajeti, lakini pia hasa itasaidia kwenye mambo ya uchaguzi.
Lakini mwaka huu panapo hai na majaliwa, inshallah sensa itakwenda uzuri Tanzania nzima kabisa, kwa sababu madhumuni na malengo yake ni yale yale kama vyama vya siasa ambayo tunayaunga mkono. Tunahitaji kuona watu wanahesabiwa, tunahitaji kujijua tuko wangapi, tunahitaji kujua mipango yetu inapangwa namna ipi, ili kuhakikisha pale panapoandaliwa sera, basi wale wanaonadi sera kwenye vyama vyao, kila mmoja ataeleza uzuri wa sera yake, lakini ikizingatia hisabu ya sensa ili kuweza kuwapatia wananchi maendeleo. Kendwa panahitajika hospitali, skuli, vyuo na mambo mbalimbali. Bila kujua idadi hutojua dawa kiasi gani zinahitajika kwa mwaka. Skuli kunahitajika walimu wangapi, madarasa wangapi na shughuli nyingine za kijamii. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa wa kuhesabiwa, na sisi tunaunga mkono tuhesabiwe. Tutahesabiwa, tutahesabiwa, tutahesabiwa inshallah. Tumthibitishie balozi hapa kwa kumnyoshia mikono kama watu wa Kendwa watahesabiwa.
Tunahitaji huduma za hospitali, tunahitaji huduma za elimu, tunahitaji huduma za barabara, tunahitaji ajira, tunahitaji kukua kwa uchumi wetu, tunahitaji huduma zinazohusu mazingira na mambo mengine yote. Sasa mambo hayo yote huwa yanapangwa, lakini bila kuwa na tarakimu sahihi za idadi ya watu ambao unataka kuwahudumia kwa maji, unataka kuwahudumia kwa elimu, unataka kuhudumia kwa afya, basi mipango kwa haikai sawa. Na ndio maana tukasema kwamba tunataka watu wote watakaolala usiku wa kuamkia tarehe 23 mwezi wa 8, yani ni mwezi huu, ndani ya mipaka ya Tanzania wote wahesabiwe, asiachwe mtu. Tena watu hao wahesabiwe mara moja tu, asihesabiwe mara mbili. Na pia tupate taarifa sahihi. Hizi taarifa za usahihi ndo ambazo tutazitumia kupanga yale mambo ambayo niliyosema. Kwa kawaida katika nchi yetu kwa tunafanya sensa kila baada ya miaka 10, na hii ni sensa ya 6. Sensa hii ya mara hii itakuwa ni aina yake kwa sababu tutatumia teknolojia ya mawasiliano ili kurahisisha kazi na kupata taarifa haraka. Lakini vile vile imejihusisha vile vile na anwani za makazi na mitaa ambazo mshawahi kuziona, kuna watu wamepita wakaweka anwani. Lakini zaidi ya hayo tutaangalia vile vile, tutahesabu majengo yetu haya kwa maana ile ile ya kupata taarifa, kujua aina ya nyumba zetu, kujua umiliki wa jengo wa nyumba zetu, kujua jinsi ambavyo tunavyozijenga, jinsi tunavyoitumia nyumba, nyumba tunaitumia kama ni ofisi, nyumba tunaitumia kama nyumba ya kulala, nyumba tunaitumia kama hospitali, jengo tunatumia kama elimu na matumizi mengine. Hii ni kupata taarifa tukujua kwamba maisha yetu ya Tanzania kwa hivi sasa na kwa miaka 10 ijayo yatakuwa ni maisha gani, hasa kwa wakati huu ambapo Viongozi wetu wamekusudia kabisa kwamba kuwe na hatua kubwa sana ya maendeleo kutoka hapa tulipo kwenye uchumi wa pato la kati tunapoanza kwenda katika hatua nyingine ya maendeleo. Sasa hatua hiyo ya maendeleo tutaipata ikiwa tutapata taarifa sahihi ambazo ndio tutazitumia. Na kama nilivyokuja mara ya kwanza nilisema kujua taarifa sahihi za watu katika nchi sawa sawa tuna kwamba baba mwenye nyumba kujua atakuwa na taarifa sahihi ya watu wake waliolala katika nyumba ile. Ukijua kwamba leo ndani ya nyumba yangu mna watoto 7, basi unapika kijio cha watoto 7. Ukijua kwenye nyumba yangu leo watoto wamepungua, wameenda kwa bibi yao, wamebakia watatu, unapika kijio cha watoto watatu. Haiwi ukapika kijio cha watoto watatu wakati nyumba yako ina watoto 7. Watoto watagombana. Na hivi kwamba una watoto watatu lakini ukapika chakula cha watu 7, itakuwa ni tasrifu. Sasa kwa hiyo kama mzee na nchi nayo inakuwa kama hivyo, inataka kujua idadi ya watoto watakaosoma shule mwaka huu, mwakani na miaka ijayo. Kwa hivyo inajua kwamba leo na watoto 50 katika kijiji cha Kendwa wenye umri wa miaka 5, mwakani watakuwa watoto watakuwa na miaka 6. Kwa hivyo hao hahitaji tena kusoma nasari, watakwenda kusoma darasa la kwanza. Lakini wale ambao leo wana miaka 8, baada ya miaka 5 watakuwa na miaka 13, watakuwa wanajiandaa kwa kuingia form 1 darasa la 9. Na wale ambao watakuwa na miaka 15, baada ya miaka 5 watakuwa na miaka 20, watajiandaa kwa kwenda chuo kikuu. Halikadhalika watoto wanawake wana miaka 13 leo, baada ya miaka 15 baada ya miaka 5 watakuwa miaka 18, tayari ishakuwa kina mama hawa ambao wanahitaji baadaye, midamu wataolewa, watahitaji huduma za mama na watoto. Kwa hivyo hizi taarifa hizi serikali inazichukua, lakini kwa niaba ya kutoa huduma bora kwa ajili ya wananchi. Tukikosea, mfano tukisema kwamba hapa Kendwa pana watoto labda 1500, lakini kumbe pana watoto 2500. Serikali ikipanga mipango ya kujenga madarasa au kutengeneza madeski au kutengeneza kuleta vitabu, italeta vitabu vya watoto 1500. Watoto 2000, watoto 1000 watakaobakia katika kipindi hichi watakosa madarasa, watakosa vikalio, watakosa vitabu. Kwa hivyo kuna umuhimu kama nilivyosema katika huduma za afya, huduma za elimu, huduma za barabara. Kwa hivyo ili twende sambamba, twende pamoja kwa ajili ya maendeleo yetu sote. Na ndio maana tupo serikali, viko vyama vya siasa, jumuiya za wananchi, NGOs, sote tunasukuma upande mmoja. Sote tunashajihisha na tunaelimisha kwamba wananchi wetu.
UGA TV.